Ni wakati mwingine nipo bado katika taifa hili la ndugu zetu wanaoishi katika mataifa haya, nikiendelea na yalonileta katika taifa hili, lakini kubwa ni kuzungumza machache sana. Kila ninapopata fursa nazungumza machache kutokana na yale ninayoyasikia, yale ninayoyaona katika ziara yangu au katika safari yangu ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unakutana nayo hapa katikati, haya ndo maisha. Kuelewana na watu, kutokuelewana na watu, pirika zote za humu katikati, katika mwanzo wa maisha na mwisho wa maisha. Haya unakutana nayo hapa, haya ndiyo maisha. Kikubwa kwa mtazamo wangu, napenda sana kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kufika katika taifa hili salama. Naamini kwa uwezo wake atanirejesha katika taifa letu nikiwa salama. Nimekusudia kuzungumza mambo matatu. Kwanza, ningependa kuondoa hofu au kuwaeleza baadhi ya ndugu zangu wa Tanzania, TR Msigwa si mwanasiasa wala hafungamani na siasa, kwa sababu mwanasiasa kusema uongo kwake ni kitu cha kawaida sana. Kwa mujibu wa imani yake anaweza akashika kitabu chake akaapa, lakini anayoyafanya na anayoyasema unashindwa kuelewa. Aliapa akiwa anajitambua au hajitambui. Aliapa akiwa anajua alichoshika kitabu ni kwa mujibu wa imani yake na ndio kitabu anachokiamini. Sasa mtu kama mimi siwezi kuwa mwanasiasa wala siwezi kufungamana na siasa kwa sababu naamini katika Mungu. Naamini iko siku nitakutana na Mungu. Naamini iko siku nitajibu yale niliyoyafanya katika dunia, aidha mema au mabaya. Kwa hiyo lazima niwe makini kwenye kauli zangu, lazima niwe makini ninachokifanya, lazima niwe makini katika safari ya maisha. Kwa hiyo si mwanasiasa wala sifungamani na chama chochote cha siasa. Nimesema kwa sababu kuu moja. Kuna mtu ananiuliza, TR Msigwa, inaonekana unajiandaa kumpigia kampeni kiongozi fulani. Nikasema ni vyema nilitolee ufafanuzi hilo. Mimi siwezi nikasimama nikampigia kampeni mtu mwingine kwa sababu si muumini wa chama chochote cha siasa katika taifa langu, wala sina kadi yoyote ya siasa ya chama cha siasa, sina. Nilichosema na niseme tena, naomba unisikilize. Enzi za Rais Magufuli nilipata urahisi mkubwa wa dawa yangu kutambulika kwa maana ya kusajiliwa. Kipindi hicho tulikuwa tuna uwezo wa kuondoa virus kwa kiwango kikubwa. Magufuli alikuwa atakapoona kitu cha maana anakipa nafasi kwa haraka. Tulimshukuru na tukaahidi kipindi chake cha pili tungetoa uthibitisho wa dawa yenye uwezo wa kumuondoa mtu anayetambulika kuwa ni positive akawa negative, kama shukurani yetu kwa kuwa kipindi chake ndipo tulipopata usajili na kuondokana na sintofahamu nyingi, na hatimaye tukapata kibali au tukapata kielelezo kinachothibitisha kuwa dawa tulokuwa nayo ni salama na mamlaka husika imeitambua. Sisi tunapanga hivi, Mungu anapanga zaidi ya tunavyopanga sisi. Hatimaye Magufuli hatuko naye, lakini akaingia rais mwingine ambaye kwa jina maarufu tunamwita Mama, ambaye anatuongoza vyema. Alizungumza lugha moja ambayo inanipa matumaini na inawapa baadhi ya watu matumaini, kwa kuwa atafanya yaliyoachwa na mwenza wake na kufanya ya kwake. Nimeona miradi mingi aliyoyasisi ndugu yetu Magufuli au kiongozi wetu Magufuli aliondoka, mama anaipeleka vyema na hatimaye kuimaliza miradi hiyo. Hilo ni jambo moja zuri. Lakini akasema kazi iendelee. Maana yake kama ulikuwa na jambo lolote lilikuwa linastahiki kufanyika Kuondoka kwa Magufuli sio sababu ya jambo hilo kusita lisifanyike. TR Msigwa tokea hapo hajasumbuliwa na mtu yoyote, lakini naokopa kutamka kwa sababu unapomsaidia mtu, yule mtu akafanya maovu, ujue nawe una share yako kwa mujibu wa imani yangu. Kwa hiyo nafanya uchunguzi wa kutosha nikijiridhisha kuwa ni yupi anastahiki, kwa sababu nina watu wengi sana wananifuatilia katika mitandao ya kijamii. Naweza kushawishi wagonjwa wa HIV wampigie kura huyo nitakayejiridhisha kuwa anastahiki kuongoza miaka mingine mitano katika kipindi kinachokaribia au kipindi cha uchaguzi kikifika. Naamini wakubwa wametutangazia muda si mrefu tutaanza serikali za mitaa. Nafikiri utakuja uchaguzi mwingine na hatimaye uchaguzi mkubwa wa kumpata rais wa kuongoza taifa letu. Muda si mrefu kiwango hicho kitafika. Nikijiridhisha, nitaita waandishi wa habari, kwa sababu huwa siongeagi jikoni au chumbani, huwa nakaa ofisini kwangu, naita jopo la waandishi wa habari, natoa ufafanuzi, kwa sababu najua nafuatiliwa na dunia, najua nina watu wengi wananifuatilia. Ni mfano mdogo tu. Jana nilikuwa nazungumza sehemu moja, nilitembelea baharini, lakini hadi saa 4 zaidi ya watu 2000 tayari wameshaiona klipu hiyo. Maana yake ninachokiweka jamii inakitazama kwa haraka. Kwa hiyo naweza nikatumia kipaji changu, ushawishi wangu, nikiona inastahiki kumtaja mtu huyo, basi sitomtaja kwenye klipu zangu. Nitaita waandishi wa habari niwaeleze kwa nini nawaomba. Na kuomba kuna mambo mawili, kuna kukataliwa na kuna kukubaliwa. Unayemuomba anaweza akasema nimeridhika na ulichoniomba ninakufanyia. Anaweza akasema sikuridhika na ulichoniomba sikufanyii. Kwa yote haya lazima uyategemee. Lakini nimesema sijafanya hivyo. Nitafanya hivyo nitakapoona wakati ukifika na nastahiki kufanya hivyo, kwa sababu nitakuwa nimeshafanya uchunguzi wa kutosha, nimejiridhisha, nimekuwa na sababu muhimu za kuweza kuishawishi jamii ili imteue, ili imchague huyo ambaye nadhani na uhakika anaweza akatuongoza vyema katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ndugu yangu, usipate tabu, hatujaingia kwenye kampeni. Na mimi sio mtu wa kampeni, mimi sio mtu wa chama, mimi ni mtu ninayefanya utafiti wa dawa ya VVU na nimemaliza utafiti wangu na ninauweka wazi utafiti wangu kwenye dunia ili tupate watu watatu. Tupate watakaotuunga mkono, tupate watakayotupinga, tupate watakaoendelea kutafakari, kwa sababu hata Mungu kuna watu hawamkubali. Kuna watu hawakubali Ukristo, kuna watu hawakubali Uislamu, kuna watu wana mila zao na dini zao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, nina maana hiyo. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza kwa mazungumzo haya ya leo katika maeneo haya ni kuambia mimi sio mwanasiasa wala sifungamani na chama chochote cha siasa, isipokuwa nikijiridhisha nitakapoona wagombea na nitawaambia watu wanaoishi na VVU, mchagueni mtu fulani. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, tuna kila sababu ya msingi, na ili uwe muungwana, mtu akisema vibaya mwambie hapa umesema vibaya, akisema vizuri mwambie hapa amefanya vizuri au amesema vizuri. Hutofanya mazuri yote na hutofanya mabaya yote. Sifa ya binadamu, mwanadamu ni jinsia. Kuna wakati anaweza akakosea kama mwanadamu, kuna wakati anaweza akapatia kama mwanadamu. Hii ndio sifa ya mwanadamu. Kwa hiyo ninaipongeza Wizara yangu ya Afya kwa jambo moja tu, na sio ubinafsi, ndio mtazamo wangu, ndio kinachonifanya niseme naipongeza wizara hii. Naipongeza kwa sababu moja, imeweza kutambua kwa kuweka utaratibu wa kutambua dawa za mila zetu, za asili zetu zilizokuwa ndani ya taifa letu. Maana yake nini? Maana yake inawaondoa shaka wale watu ambao walikuwa na mashaka na dawa hizo. Wizara husika inatambua dawa hiyo, maana yake ni salama na inafaa kwa matumizi ya binadamu.
Hiyo ni jambo moja lazima tuipongeze wizara yetu, kwa sababu kipindi kirefu tokea enzi ya Mwalimu Nyerere tulikuwa hatuna sheria hiyo. Dawa zilikuwa zisajiliwi. Enzi za mzee wetu Ruksa dawa zilikuwa zisajiliwa, enzi za mzee wetu Mkapa dawa zilikuwa bado hazijasajiliwa. Kwa hatimaye sasa tumetambua, tumesajili. Wajibu wangu ni kuwakumbusha kama mtu una dawa nzuri, ni lazima uchukue hatua madhubuti ili dawa yako iwe salama, uizungumze kama TR Msigwa anavyozungumzia 4A9. Ni dawa imesajiliwa, ni dawa salama, inaleta tija katika maisha ya watu, inaleta furaha kwenye maisha ya watu, inaleta utatuzi kwenye maisha ya watu, inaleta nafuu ya gharama kwenye maisha ya watu. Ni mfano mdogo sana. Mimi niko mbali na taifa langu, lakini nikiwa na shida hapa, nikimpigia yoyote simu, haitopita dakika 10 atanambia, Msigwa, ebu fanya jambo fulani ili uondokane na changamoto iliyokukabili. Maana yake nini? Nimefanya wema na wao wananilipa wema. Malipo ya wema ni wema. Unapomfanyia mtu ubaya, basi atakulipa mabaya au atakusema vibaya, lakini unapomfanyia mtu wema, kwa asilimia kubwa utalipwa wema. Kwa tunaishukuru kwa kazi hiyo, kwa kuzitambua dawa, lakini imeleta taafifu kubwa kwa mtu kutumia dawa za kimagharibi. Leo waumini wengi au wateja wengi au wanamtafuta Msigwa wengi ni wale waliokata tamaa kutumia dawa za kimagharibi. Na mtu nilikwenda Moshi, mama niliokwenda kumhoji ananambia nimetumia zaidi ya milioni 5. Tena hospitali hiyo ni ya dini, ambao mimi siwakubali viongozi wa dini wa imani fulani fulani, sikubaliani nao kwa sababu sura yao wanakuonesha ni sura ya utu, lakini ndani ya nafsi yao na vitendo wanaovifanya havifanani na kujiita kiongozi wa dini. Hospitali hiyo ya mkoa au wilaya ya Moshi, kitu kama hicho, inaongozwa na watu wawili, inaongozwa na upande wa serikali, lakini inaongozwa na upande wa imani ya dini. Ukitizama gharama zinaotumika kwenye hospitali hiyo, utashindwa kuelewa kiongozi wa dini anafanya vitu vya namna hii. Mama yule ananiambia zaidi ya milioni 5 zimekwisha, hakuna msaada wote aliopata. Ni mahojiano yangu, ukienda YouTube utayaona, ukienda katika mitandao yangu utayaona. Nilipokwenda kumtembelea, anasema wazi, mwanangu, nimetumia zaidi ya milioni 5, sikuona tija yoyote. Kilichoniletea faraja kuondokana na tatizo la figo, kuondokana na tatizo la sukari kupanda, ni dawa yako na umenipa bure. Sasa angalia, imetumika zaidi ya milioni 5, mama hakupata tija yoyote, imetumika 4A9 tena kwa kiwango cha bure, kapata tija ya kupata taafifu ya afya yake, na amenitumia salamu, ametoka pale Moshi mjini, amerudi kwenye kijiji chake kwa kuwa sasa anaweza kutembea na kidonda kile kimefunga kwa 99%. Hiyo ni faida ya wizara husika kusajili dawa. Inapoisajili dawa inamuondolea mashaka mtumiaji kuwa anachokitumia ni kitu sahihi na kitu bora. Hichi ndio tunachojivunia na ndio maana tunasema bila uoga tunaipongeza wizara kwa kuchukua wajibu wake kuzitambua dawa zilizokuwa ndani ya taifa lake na kuzipa nafasi na dira mpya. Ni wajibu wa mtu sasa kutumia nafasi hiyo ipasavyo ili kuifanya dawa yake iwe maarufu duniani, lakini kwa uhalisia, kwa maana ya kufanya vyema katika soko, ili dawa ile iendelee kuwa maarufu na dawa hiyo iwe ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu ndani ya taifa husika. Hii ni nukta yangu ya pili ya shukurani zangu au kuipongeza wizara yangu ya afya kwa kutambua umuhimu wa kusajili dawa na kuipa fursa hiyo na kumtaka kila mwenye dawa yake achukue hatua ya kuipima dawa hiyo, ikionekana ni salama achukue hatua ya kusajili dawa hiyo ili itambulike rasmi kuwa ni dawa bora na inaweza ikaleta msaada. Lakini katika upande wa kiuchumi, kwa mfano TR Msigwa amue kutangaza wigo wa ajira. Dar es Salaam tuna wilaya kadhaa, Kila mkoa kuna wilaya kadhaa. Maana yake tutakuwa na wawakilishi kila mkoa, maana yake tutakuwa na wawakilishi kila wilaya, maana yake sekta moja ya Wizara ya Afya ikitumika vyema, vijana wengi wanaomaliza chuo kikuu ambao hawana ajira watapata ajira nzuri zaidi, kwa sababu watakuwa na kazi ya kufanya. Wataondoka kwenye kitendo cha kulaumu kuwa wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Sasa wizara isajili dawa 70, maana yake kuna watu takribani wengi watapata ajira kupitia mkondo wa afya. Nami leo nitangaze mtu mwenye kutaka nafasi ya personal secretary, nitampa nafasi hiyo kama anaweza. Na mimi interview yangu si kuleta CV. Hapana, mimi siamini kwenye makaratasi, mimi naamini kwenye utendaji. Nitakupa interview ya miezi 3 kwa kufanya kazi. Nikiridhika na utendaji wako kazi, basi tunaweza tukashirikiana nawe kwa makubaliano ya miezi 6 au ya mwaka mzima. Maana yake mtu mmoja atakuwa ameweza kujinasua kutoka katika hatua ya kutokuwa na kazi kwenda kwenye hatua ya kupata kazi, ili aweze kufanya hicho ambacho kinastahiki kufanywa katika wakati huu. Lakini kumbuka, ili uzungumze na TR Msigwa ni kutumia 0752819047. Unaweza ukamuuliza TR Msigwa kwa sababu yupo nje ya Tanzania. Unaweza ukamtumia audio kupitia namba ya WhatsApp. Unaweza ukapata mawasiliano au ukamsikiliza Msigwa mwenyewe, mkasikilizana, mkaelewana na mkafikia sehemu nzuri baina ya lilokuwa linakusibu na ufumbuzi ataotoa TR Msigwa. Hili linawezekana pasipo shaka yote. Au tumia 0713646691. Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunamhitaji mtu mwenye uelewa mpana, tunamhitaji mtu mchapakazi vizuri, anajituma na anapenda kazi yake, na tunamhitaji mtu ambaye anaweza akatuunganisha vyema katika nchi nyingi za bara la Afrika, lakini katika nchi zisizokuwa za bara la Afrika, kufanya mawasiliano na mamlaka husika, kuona ni namna gani tunaweza tukapata utaratibu wa kila mamlaka husika, ili tukaona ni wapi tunaanza kufungua branchi ili kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika taifa hilo. Kazi ya kwanza ya huyu msaidizi wangu itakuwa ni hiyo. Akiiweza vyema, tutakwenda vyema zaidi, kwa sababu tunaona tunaweza tukaondoa changamoto nyingi sana, hasa kwenye masuala ya nguvu ya familia. Leo vijana wengi wanaochipukia wanapenda kutumia dawa wakidhani wanajiimarisha, kumbe wanajimaliza. Baada ya muda kadhaa, hata akitumia hiyo dawa kutoka China haina msaada wowote katika mwili wake, kwa sababu amemaliza na balance iliyokuwepo na hatimaye hana nguvu. Kwa hiyo mabinti wengi, wakina mama wengi wanakosa furaha katika safari yao ya maisha kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za familia. Kwa maana hiyo, kutokana na ulaji ambao sio rafiki, kutokana na mazingira ya maisha sio rafiki katika mataifa haya ya Kiarabu, tuna kila sababu ya kuanza mwezi wa 9 mwishoni kuona ni namna gani tunaanza ili kuhakikisha tunalitengeneza soko imara katika hizi falme za Kiarabu. Tukishaanza katika nguvu za familia, itafunguka milango ya sukari, itafunguka milango mingine, kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Kikubwa ni mambo mawili tu: kufanya unachojua na kujua unachofanya. Ukiwa mkweli huna mwisho, ukiwa muongo una mwisho katika safari yako ya maisha. Lakini ukifanya unachojua kwa kuzingatia miko, sheria uliojipangia, kanuni, utafikia katika lengo zuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwa muda mfupi TR Msigwa hatoishi katika mataifa haya, ni mataifa mazuri na mazingira mazuri. TR Msigwa amezoea kazi ya kilimo na tuna shamba kubwa sana takriban zaidi ya 50 kuendelea. Tunapanda sasa hivi, tunafikiria kupanda chai na mambo mengine ambayo yanasaidia. Kwa mfano muhogo. Muhogo ni biashara kubwa China, kutengeneza vitu vingi sana. Migazi ambayo tumeanzisha takriban heka 50, migazi inatengeneza diesel.
Migazi inatengeneza mafuta ya mise, Migazi inatoa vitu vingi sana ambao tumeasisi kwa niaba ya kuwa na chombo kitachoweza kuwaangalia watoto mayatima wamewachwa na wazazi wao, hawana uwezo wa kusoma. Mtu anataka asome lakini hana namna ya kusoma. Mradi ule tukiukamilisha angalau kwa mwaka tunaweza tukaanza na watoto 20, 30 kuwasaidia ili waweze kwenda shule kutokana na mapenzi yao, anataka kusomea nini, angalau kwa 50% tuchangie ili mtoto yule aweze kusoma na afikie katika lengo zuri katika safari ya maisha yake. Hii ni moja ya target yangu, ni moja ya lengo langu kwa lugha nyingine, ili tuwe tumetoa msaada mkubwa kwa watoto waliokosa wazazi wao au waliopoteza wazazi wao au wazazi wao walishindwa kuwasomesha, huenda kwa maisha kutokuwa rafiki, lakini lazima tujitahidi tuhakikishe tunawasomesha au tunachangia ili watoto waende shule, angalau wawe na kitu wanacho mkononi cha kuanzia maisha yao. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutakamilisha ndoto yetu. Siwezi kuiacha ndoto hiyo nikaona kwa sababu wenzetu Waarabu wanaishi katika mazingira mazuri ambao sisi hatukuyatengeneza mazingira haya, wameyatengeneza wao kwa kutumia maarifa yao. Lazima na sisi tuboreshe kwetu, tutengeneze kwetu ili tufurahie kile ambacho tulichokifanya kutumia maarifa yetu kuliko kushabikia na kukumbatia vitu ambavyo sio vyetu. TR Msigwa ameshatoka katika utumwa wa kiakili, yuko huru, anajua anachofanya na anafanya anachojua. Hili ni jambo muhimu nimeweza kulisema katika kipindi cha leo muda huu. Naamini muda si mrefu tukikutana na sehemu rafiki, tutakipeleka TikTok, tutakipeleka katika mitandao yote ya kijamii ili Watanzania waweze kuona nini tunaweza kufanya. Mungu akipenda, mwezi wa 9 mwishoni nitafanya ziara mkoani Kigoma, lakini lengo la ziara hiyo mkoani Kigoma ni kuhakikisha tunakamilisha ipasavyo angalau kwa 99% mtu anayesumbuliwa na VVU, mtu anayesumbuliwa na sukari na figo aweze kupata tija ndani ya wiki moja, aweze kufurahia maisha mapya, lakini aweze kukaa katika kipindi cha uangalizi kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 mtu wa namna hiyo aweze kwenda huru au kuwa huru. Kuna rafiki yangu mmoja, sintotaja wasifu wake, ananiambia nahisi nina furaha na nilizuiliwa nchi fulani kwenda kwa sababu nilionekana ni positive. Nitakapoonekana ni negative, maana yake nitakwenda kuondoa kizuizi hicho ili niende nikaishi katika taifa hilo, ili niendeleze kufanya shughuli zangu kwa kipindi kirefu. Alikuwa hayupo katika taifa hilo au katika nchi hiyo. Ni matumaini yangu, naamini ni muumini mzuri sana wa kumfuatilia TR Msigwa. Mungu akijalia nikirudi salama nyumbani, tutaweka kipaumbele sana katika jambo hilo, lakini nina watu wa kuwaonesha zaidi ya miaka 10 hawajaweza kupata ugonjwa wowote kutumia au ugonjwa wa zina kwa lugha nyingine, au kuambukizwa na kuweza kuishi salama ndani ya miaka 10 na kitu bila kuambukizwa. Nitachukua watu 5, nitawazawadia bure, kwa lugha fupi chanjo hiyo, ili waweze kuishi bila kuwa na mahusiano ya maambukizi ya magonjwa mengine. Ndugu yangu, namaliza mazungumzo yangu mafupi. Kufeli kwako kusiwe sababu na wengine wafeli. Tuna baadhi ya mtazamo kuwa jambo fulani haliwezekani. Ni vyema ukasema wewe huwezi, usisemi haiwezekani. Sema wewe huwezi. Kuna watu wanaandaa mji mwingine kwa maana umeisogeza bahari. Wewe huwezi, lakini wao wameweza. Waombee Mungu ili watimize lengo lao la kukamilisha hilo walilokuwa nalo katika safari ya maisha yao. Huo ni mfano tu katika mambo mengi katika maisha. Usisemi haiwezekani, sema wewe umeshindwa kwa sababu unaishi kwa kutegemea ndoto za watu wengine. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Usikubali kurudi nyuma. Nikikupa historia yangu kuanzia nilivyoanza hadi leo ni mbingu na ardhi, lakini tumeweza kwa sababu tunamweka Mungu mbele na tunafanya tunachojua taratibu sana. Watu wengi nilioanza nao wamekimbia, wengine wamefariki, Hao siwezi kuwasema. Kuna Luteni Kanali Ndovi ambao ndio walijenga JKT, ambao walikuwa mtaalamu mzuri sana wa vita. Kuna Brigedia Rupogo, kuna mabrigedia wengi ambao walikuwa ni waumini wazuri sana wa TR Msigwa. Wakitoka kwenye vyeo vyao tunakuja pale Magomeni Travertine, tunakaa tunapiga soga, tunaongea vizuri, na mlo wetu wala hukuwa tabu. Tunajiendea mantilie, tunakula wali wetu pale wa bei rahisi, kila kitu kinakwenda vizuri. Ukitizama brigedia anakuja kula mantilie, huwezi kujua, lakini maisha ya kawaida, maisha ambayo si ya kujikweza, na tuliishi hivyo. Lakini Mungu amewachukua, bado nawakumbuka, bado niko nao kiroho, kimwili hatuko nao tena, lakini nathamini mchango wao. Ndio 4A9 leo unaiona inavuma katika bara la nje ya Afrika na bara la Afrika. Nafarijika kuona hapa alipotufikisha Mungu. Kila ukikaa unasikia mtu katoka Mozambiki, usikia mtu katoka sijui Msumbiji, usikia mtu katoka Zambia, usikia mtu katoka Ghana, anakutafuta ili apate taafifu ya afya yake. Kwa hiyo hatuwezi tukaingia katika mkumbo ambao sio wetu. Sisi hatupandi gari ya mtu. Sisi tunaasisi gari yetu, tumetengeneza njia yetu, tunaendelea na njia yetu katika safari ya maisha yetu. Si hatuishi kwa mihemko, hatuishi katika mifumo ya kimagharibi, hapana. Tunaheshimu mawazo yao, tunaheshimu fikra zao, lakini lazima na wao watambue uwepo wa 4A9 na waheshimu mawazo yetu, waheshimu fikra zetu, kwa kuwa tumeleta mbadala wa ARV. Una hiari kuchagua utumie ARV au una hiari kuchagua kutumia 4A9. Ni dawa salama, dawa imesajiliwa. Ni wajibu wetu sasa kuifanya isikike duniani kwa kasi kubwa na kwa mamlaka husika. Ndio nafasi tunaokwenda nayo sasa. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kumpongeza ndugu yangu kwa ushirikiano vyema anaonipa kwa sasa, tukiwa wote bichi tunaendelea kurekodi na kuchukua mandhari na kuchukua spichi za TR Msigwa kwa kuzipeleka duniani. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya. Nimalize kwa kupongeza unaonifuatilia na unaoniombea dua. Kesho ni siku nyingine, naamini tutazungumza mengine. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.